Sana ya.
Tuelekee Naivasha. Kundi moja la vijana eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, limeanzisha mradi wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii kama mayatima. Kundi hilo kwa jina Rotaract likiongozwa na Timothy Mbiga lilitembelea makao ya watoto ya Monser Memoria kuwapa tabasamu. Aidha, wamewashauri vijana wenzao kutotumika na wanasiasa kuleta vurugu, badala yake washirikiane kuinua ama kuinuana kiuchumi.
Nataka kuambia vijana wenzangu wa Kenya ya kwamba kuna vitu vingi sana tunaweza fanya kusaidia nchi yetu, kama vile sisi tumekuja na uwezo wetu, tumekuja tukapeana chakula hapa, na kuna vitu vingi sana tunafanyanga kama kikundi cha Rotaract. Kwa hivyo nataka kuambia vijana wenzangu pia msikubali kutumiwa vibaya.
Mimi ni kijana wa pia mkazi wa Naivasha and nimejoin Rotaract sababu ya kazi ambayo nimeona imetendeka huku Naivasha. Imetufikia kwa njia nyingi sana. Kuna networking, unaweza network, unaweza kuja uweze kuongea na wengine, uweze kujua. Wakati mwingine ukiishi nyumbani unapata mashida yako tu, unafikiria yako kwako peke yake. Ukikuja ukijoin vijana wenzako, unaona mnaweza saidiana na kusuluhisha maneno mengine yenye yanaendelea kwa society.
Kwa hivyo leo tuko na furaha kubwa sisi kama walimu na kama watoto, kwa sababu tuko na hao vijana ambao wametutembelea wa Rotaract na Rotary. Kwa hivyo kwa niaba ya hii shule yetu ya Monica Memorial tuko na furaha kwa vijana ambao especially hao wanajiita Gen Z.
Tuvuke mipaka hadi Jubaland. Tume ya uchaguzi ya Jubaland inatarajiwa kutoa tarehe rasmi.